Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyafanya mambo mengi sana katika karne zilizokuwa tofauti. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa Nabii Allah Musa alayhi salatu wasalam. Baada ya kumpa Musa alayhi salatu wasalam, Mwenyezi Mungu alimwambia idhhab ila firauna innahu tagha, nenda kwa Firauni, hakika ya Firauni amechupa mipaka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alianza tayari kuwaonyesha binadamu jinsi gani watapata shafaa katika maisha yao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Musa, wama tilka biyaminika ya Musa. Wewe Musa, niambie mkononi mwako wewe una nini? Musa anamwambia Mungu, hii asaya hapa mkononi mwangu na mti tu. Huu mti unanisaidia mimi kupiga majani, unanisaidia mimi kuogoza nyama zangu, inanisaidia mimi katika kuegemea, inanisaidia katika mambo mbalimbali. Lakini katika hii mti sikiliza, Musa anamwambia Mwenyezi Mungu, katika huu mti fiha maaribun ukhra, katika huu mti kuna maarifa yangu ambayo ni maarifa yangu binafsi. Maarifa gani ambayo ilikuwa na Musa ambayo ni maarifa binafsi? Ni maarifa ambayo kipindi Musa alikuwa katika familia ya Firauna alayhi lana, Musa alikuwa anafunzwa uchawi, na akamwambia Mwenyezi Mungu, katika hii fimbo yangu kuna maarifa ambayo ninaijua. Lakini Mwenyezi Mungu alimwambia Musa, tupa huo mti. Baada ya kutupa mti iligeuka nyoka na ikafanya mambo mbalimbali. Ndugu zangu Waislamu, katika tafasiri ya ulama mti huo unaitwa Shajaratul Azran. Huu mti wa Shajaratul Azran ni mti ambao umefanya maajabu makubwa sana, hasa katika hii maisha, hasa katika karne hizi, kwa sababu katika kuifanya ya kazi huu mti wa Shajaratul Azran, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa Mtume Muhammad sallama njia ambayo ataitumia katika kuyaweka mambo sawa. Alimwambia watu walikuwa wanaumwa, watu walikuwa na mambo mbalimbali, anamwambia Mwenyezi Mungu, tutafanya nini ili tuwe katika hali iliyokuwa nzuri? Mwenyezi Mungu akamteremshia sharabun mukhtalifun alwanuhu fihi shifaa'un linnas, vitu ambavyo mnavyokunwa, maji unayokunwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka ndani yake ni shafa. Lakini hii mti wa Shajaratul Azran ambayo Nabii Allah Musa alayhi salatu wasalam alikuwa anaitumia ni mti ambao una maajabu makubwa sana, na ndio maana katika huo mti Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa ameimwambia Nabii Allah Musa aandike maneno 19: fayukhin fatikhin qayumin qadirin shalyukhin shalikhin narin badukhin nurun sadiqin arshin shalyukhin shalikhin damuhin sa'i, ambayo ilikuwa katika lugha ya Kiarameni. Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Nabii Allah Musa aandike maneno haya? Kwa sababu Mwenyezi Mungu alimwambia yeyote ambaye anayetaka kumwomba Mwenyezi Mungu amwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia haya majina. Haya majina yana shauku kubwa sana. Ndio maana Musa kila alipokuwa akiomba dua anamwambia Allahumma inni as'aluka bibarakati hadhihi al-asma alladhi kanat ala asa Musa, na kuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka ya majina matukufu ambayo iliyokuwa katika huu mji, katika hii mti ya Nabii Allah Musa. Jambo la kwanza, fanfalaka biha al-bahr, huyo mti Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa utukufu wa hayo majina Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameipasua bahari hata masha alaihi, mpaka Musa na watu ambao waliookoa kwa Firauni wakawa wameipitia.